Ishara ya kumkaribisha kwenye chama chetu, na ndugu yetu Peter Madeleka atapata kadi ya wanachama ya Maalim Seif, kadi ya juu kabisa kwenye chama chetu, ambayo na mnafahamu kwanza ile Maalim Seif alipata tatizo au changamoto kutoka kwenye chama chake, akatakiwa achague chama gani anaweza kuendeleza harakati ya kupigania haki katika nchi hii, akaamua kuja ACT Wazalendo. Na sisi leo tunampokea ndugu yetu Peter Madeleka kama mwanachama mpya, activist, mpambanaji, mpigania demokrasia na haki katika nchi yetu, kuja kuunga jitihada ambazo Maalim Seif aliziunga mkono kutoka kwa wenzetu ambao walianzisha chama hiki wakiongozwa na ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Kwa leo namkaribisha ndugu yangu hapa Peter Madeleka, na kipekee naomba nikukabidhi hii kadi kama ishara ya kukaribisha kwenye chama hiki. Karibu sana.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma jamani.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma tena.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Kaka Peter, songa mbele, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Asante sana, lakini mnafahamu. Naam. Haya.
Sogea kidogo
Na?
Kaka Peter, ongeza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Hapa nyuma unapata picha nzuri hapo, okay.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma jamaa. Hatuwezi kurudi nyuma.
Asante sana.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma jamaa.
Sasa mnafahamu pia kwamba ndugu yetu anajiunga na chama chetu, mwanasheria, na ni muhimu pia nimkabidhi katiba ya chama chetu, tukiamini atatuongezea jopo la wanasheria ambao watakuwa wanaongezeka kwenye pool ya wanasheria wa chama chetu wakishauri katika masuala mbalimbali ya katiba na mambo mengine. Kwa hiyo nikabidhi pia katiba kama mwanachama, lakini pia kama mwanasheria, na naamini utatusaidia kwenye kufanya mambo yaende vizuri. Asante. Naam, baada ya hapa sasa nikuombe ndugu yangu Peter upate nafasi na wewe uzungumze na waandishi ili wapate kusikia pia kutoka kwako. Karibu sana.